Waheshimiwa wabunge,
Polisi 100 usome taarifa.
Chanzo cha waheshimiwa hao kutishiana kuchapana makonde pamoja na kurushiana maneno ya kashfa na matusi inadaiwa kusababishwa na hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni iliyokuwa ikisomwa na mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Ezekiel Wenje, kwa madai kuwa kurasa kadhaa za hotuba hiyo hususan ukurasa wa 6 na wa 8 una maneno yanayodaiwa yanaudhi na kudhalilisha wengine. Hali hiyo ikamlazimu mbunge wa Mtambani kupitia chama cha wananchi CUF Mheshimiwa Masudi Abdallah Salim kusimama kwa kutumia kanuni ya bunge ya 68(1) na ile ya 64(1) A, F na J kutaka mwongozo wa spika pamoja na kutaka kauli hiyo ifutwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakuomba sana wachukue hatua za kinidhamu kwanza, wakome mara 100 na ionekane kwamba kama bunge halikuchukua hatua zinazotakikana, nasema tena CUF itachukua hatua kwa bunge na Chadema.
Wakome kabisa
Sisi tuko tayari kwa mapambano wakati wote.
asante sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Kabla ya spika kusitisha shughuli za bunge, akatoa nafasi kwa mtoa hoja wa kambi ya upinzani bungeni kutoa ufafanuzi, ambapo hata hivyo hakumaliza kutokana na kukatishwa na wabunge.
CCM wako left, Chadema tuko center, CUF ni liberals, na misingi ya liberals tunachozungumza hapa ni ideology, the ideology which is cherished by liberals. Na liberals unaweza ukakataa kunielewa kwa sababu hautaki kunielewa.
Hata siku moja husomi taarifa hii. Hata siku moja polisi 100 hapa husomi taarifa.
Waheshimiwa wabunge, naomba kusitisha shughuli za bunge hadi saa 11 leo jioni.
Haya.
Nje ya bunge, tukio hilo likasitisha shughuli nyingine na kuwavutia hata wale wasio wabunge kuona kulikoni, huku baadhi ya wabunge wakionekana dhahiri shairi kuwa na jazba na wengine kujikusanya katika makundi.
Shamba shamba ni. Sisi washenzi kweli kweli kafu. Sisi tumetulia tulia hapo kwa kabisa nini? Au ni tu hao, au ni tu hao.
Baadhi ya wabunge wakaibua shutuma nzito juu ya uwepo wa baadhi ya wabunge wanaojihusisha na mahusiano ya jinsia moja, lakini pia wengine wakatoa ushauri ili kuepusha hali kama hiyo.
Kuna wabunge wanawake wanahusisha na biashara ya usagaji, wani mablender, wako blenders, na taarifa ziko kwenye magazeti. Fuata magazeti yote yanachapisha habari. Tusilete mambo yao, tunajua siri nyingi, na ikifika muda tutamtaja mmoja mmoja ndani ya bunge. Siwezi kutaja hapa kwenye vyombo vya habari.
Kinachotakiwa kufanyika hapa kabla ya hotuba za kamati yote, iwe kambi ya upinzani iwe kamati ya kudumu, kwanza zipitiwe kwanza na kamati ya maadili, alafu baadaye ziwasilishwe.
Lakini utaratibu si unafanyika mheshimiwa?
Sidhani kama unafanyika kwa makini. Kama unafanyika basi haufanyiki kwa makini.
Lakini je, ni maneno gani hasa yaliyokuwa katika ukurasa huo wa 8 wa hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni yanayodaiwa kudhalilisha na kuwaudhi wengine?
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa chama cha CUF, kutoka itikadi zake za mrengo wa kiliberali ambazo miongoni mwa misingi yake mikuu ni pamoja na kupigania haki za ndoa ya jinsia moja, usagaji na ushoga.
Kamati ya maadili imekutana kwa ajili ya kutazama hali iliyojiri mapema bungeni na kuzua hali ya sintofahamu, na kwa mara ya pili ndani ya siku moja naibu spika wa bunge akaliahirisha kupisha tena kamati ya maadili ya bunge kukutana. Shughuli za bunge zimesitishwa na kama unavyotazama wabunge wamesimama katika makundi na kujadili kile ambacho kimetokea mapema hii leo katika jengo hili la bunge mjini Dodoma. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.